Dagaa imesambaa sehemu nyingi duniani na huwa linapendwa sana duniani kote kuliwa kutokana na umuhimu wake kiafya na lishe. Ni vizuri hasa kwa mama na watoto wale wadogo wadogo, hata na sie pia kina baba anapenda supu hasa za dagaa. Kutilia mkazo ya baadhi ya mambo ukiwemo huo uanikaji wenyewe, usafi na mambo mengine. Nadhani tuko pamoja. Haya, tunaanza uvuvi halisi wa dagaa au maisha ya dagaa. Dagaa ni aina ya samaki wadogo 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 wenye mstari mweupe kuanzia kichwani hadi mkiani ambao husaidia kwa ajili ya hisia. Dagaa pia nao wanapata hisia kama sisi tunapopata hisia binadamu. Ukiumwa kiungo kimoja tu na unajua kama leo siko sawa, tayari ushapata hisia. Dagaa hutembea kwa makundi makundi na huvuliwa kwa kutumia nyavu maalumu. Nadhani sote tunajua kwa sababu hapa tulipo tunaliona dagaa na mnajua dagaa linavuliwaje na nyavu yake pia mnaijua ipoje. Dagaa wako aina 23 katika bahari ya Hindi na kutaga mayai na kuanguliwa katika misimu tofauti hasa wakati wa baridi. Na sio wenyewe ni mashahidi, ikifika wakati wa baridi dagaa linakuwa jingi zaidi. Dagaa huanza kuvuliwa wakiwa na urefu wa sentimita 2 hadi 30.
Umuhimu wa madagaa au usarifu wa madagaa au kuongeza thamani kazi yetu hii tunayoifanya ya madagaa. Sawa eh? Kwa hivyo tumekuja, hatukuja na mambo mengi sana, lakini tumekuja tu tuwatanabahishe au tuzungumzie kwa pamoja ni utaratibu gani mzuri au utakaokubalika kwa ajili ya shughuli yetu hii ya ununuzi, ukaushaji, usafirishaji wa hayo madagaa. Kwenye ile nyavu pale ukianika lazima pana unyevunyevu na lina tundu lile, kwa hivyo inapenyesha chochote kile kichafu.